Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuna changamoto kubwa katika sekta ya kilimo ya maghala, kubwa sana. Na mimi nataka niwaombe KAKU, mmekuwa mfano bora sana kwenye swala la usimamizi wa tumbaku, na mimi mrajisi nikuombe, hivi vyama vya namna hii huku Kahama wanalima mpunga. Wakulima wa mpunga hawafaidiki na mpunga wao sana kwa sababu hawako kwenye ushirika. Angalieni utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa aidha kuanzisha ushirika utakaohusisha mazao ya mpunga na mahindi, ama kutumia vyama hivi hivi ambavyo vipo, ambavyo tayari vina uzoefu, viwa include wakulima wa mazao ya mpunga na mahindi, ili wakulima hawa waanze kuuza mazao yao kwenye stakabadhi wapi? Ghalani. Itakuwa rahisi mno. Kwa nini mkulima wa mpunga akivuna tu anauza gunia shilingi 40,000? Kwa nini? Kwa sababu anakuwa na shida, si ndio jamani? Lakini angekuwa kwenye ushirika na wana magodauni yao, maana yake mpunga wao wote ungeenda kwenye nini? Halafu ushirika ukakopa benki, si ndio jamani? Mkulima akapewa fedha, halafu siku ya mwisho akauza wakati bei imepanda. Mwaka huu wakati wa kuvuna mpunga tuliuza bei gani? 35,000, si ndio? Leo gunia ni bei gani la mpunga? 80,000 mpaka 100,000. Sawa? Na mimi wala sitaki, katika kitu sitaki kusikia ni wale wanaosema sijui bei ya mazao imepanda. Yaani huwa nawashangaa sana. Bei ya bia ikipanda husikia hata siku moja mtu anapiga kelele. Wanaenda baa. Ila mpunga ukipanda wanalalamika kila sehemu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, hakikisha wakulima wote wa mahindi, wakulima wote wa mpunga wanaingia kwenye ushirika. Na mimi nashauri tume ya ushirika na mrajisi mwanze roadshow. Wakulima hawa wanapata shida sana kupata mbolea. Ndio maana leo wakulima wetu wa huku wa mpunga hawatumii mbolea. Kwa sababu ni vigumu jamani, mimi na kaheka moja kwenda kununua mfuko. Kwanza hakuna mtu atanikopesha, wanasumbuka sana. Lakini ushirika unaweza ukakopa mbolea kwa ajili ya wakulima wake. Wote wakapata mbolea. Na tukianza kulima kwa mbolea mpunga vizuri, uzalishaji utaongezeka. Kwa hiyo nawashauri, hakikisheni wakulima wote wa mazao ya mpunga na mahindi wanaingia kwenye ushirika. Na huu utaratibu uanze, ni kazi yetu ya tume na sisi tumepewa, na huu ni utekelezaji wa ilani ya bwana mkubwa aliyekaa hapa. Tumesema tutahakikisha wakulima wadogo wadogo tunawaweka katika umoja na kuwaweka katika ushirika na kuujenga ushirika kuwa ndio msingi mkuu wa sekta ya kilimo. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nini ninachotaka niseme hapa? Tena bahati nzuri vyama vyote vya ushirika, vyama vikuu vya ushirika mko hapa. Mwenyekiti wa tume huko, mrajisi upo. Ninawaomba mwaka kesho, sisi kama Wizara ya Kilimo tumeandaa mpango wa 2020 mpaka 2025 zao la tumbaku tuzalishe tani 150,000, kilo milioni 150. Hili ndio lengo letu, na nataka niwaambieni wakulima wa tumbaku, Rais Magufuli na serikali yake hawana mpango wala hatuna mpango, na haya ndio maelekezo ya Rais kuua zao la tumbaku. Ipo hoja na mimi nataka niiseme hii wazi, na nyinyi waandishi hata mkiichukua haina shida. Haiwezekani eti huko duniani na watu wanapromoti kwamba tumbaku inaleta madhara kwa binadamu, lakini huwasikii wakisema tufunge TBL wala Serengeti Breweries.
Kila kitu duniani kina madhara. Hata ukila wali sana una madhara. Sijui tumeelewana jamani? Mimi ndio muumini wa hicho. Hatuwezi kuua zao la tumbaku. Zao la tumbaku tunalima mikoa mingapi? 11. Lina wakulima wangapi? Wakulima 59,000, yani kaya 59,000 karibu zinajishughulisha na zao la tumbaku. Halafu tuwapeleke wapi? Tukaongeze madereva wa bodaboda mjini, ama tukawafanye wote wakabaji? Sisi kama serikali, msimamo wetu uko very clear. Endeleeni kulima. Na ndio maana safari hii tulipoambiwa kuna makenikia, na mimi nawashukuru sana Alliance, nawashukuru sana JTI, Premium na Magefa Petrobena naye kanunua tumbaku safari hii, wote nawashukuru. Na ndio maana niliwaambia hawa mabwana wa ushirika walinifuata wakasema, bwana, unajua kaja mtu alikuwa ni Magefa yule wa kwanza, eh? Kaja ni Magefa wa kwanza kupeleka Zambia na Grande, wanataka kusafirisha tani 20 kupeleka Zambia, lakini sheria hairuhusu kusafirisha tumbaku ya kijani mbichi. Nikawaambia sheria sio Biblia wala msahafu. Sasa hiyo tumbaku ikikaa nyumbani tutaikaanga iwe chapati? Leteni, mimi nitasaini, pelekeni waziri, tukaruhusu kupeleka. Kwa sababu tumbaku isingenunuliwa kuandikwa, maisha yake yangekuwa magumu sana. Tukasema kwamba sheria yetu ni kweli hairuhusu kusafirisha tumbaku mbichi, lakini sheria hii sio msaafu. Wazambia wanataka, Wanyarwanda wanataka, Wakenya wanataka, waleteni wanunue tumbaku ya wakulima. Na mwaka kesho hata akija kutoka sio tu Finland, Jahannam, anataka tumbaku, tutamuuzia. Kwa sababu hatuwezi kumwadhibu mkulima kwa sababu kazalisha sana. Kwa sababu kafanya nini? Hatuwezi kumwadhibu. Yeye Alliance ikakufata akakwambia tusaini makubaliano ya kilo labda 500 kwa eka mfano. Wewe umepanda mbegu ile ile, mbolea ile ile, aliyekusimamia ni yeye na wataalamu wake na ushirika wako, ukazalisha kwa eka moja kilo 1000. Zile 500 za ziada sasa zinageuka kuwa adhabu na mateso. Nikawaambia ndugu zangu wa Alliance na wenzake, nendeni mkanunue. Wakasema Hussein, kuna shida hizi na hizi. Matatizo yao tutaendelea kuyashughulikia, na mimi nawaahidi kwamba kwenye matatizo yanayohusu sekta zinazoingiliana na kilimo, mimi nitakuwa mpiga debe wenu. Tuna changamoto kubwa katika sekta ya kilimo ya maghala, kubwa sana. Na mimi nataka niwaombe KAKU, mmekuwa mfano bora sana kwenye swala la usimamizi wa tumbaku, na mimi mrajisi nikuombe, hivi vyama vya namna hii huku Kahama wanalima mpunga. Wakulima wa mpunga hawafaidiki na mpunga wao sana kwa sababu hawako kwenye ushirika. Angalieni utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa aidha kuanzisha ushirika utakaohusisha mazao ya mpunga na mahindi, ama kutumia vyama hivi hivi ambavyo vipo, ambavyo tayari vina uzoefu, viwa include wakulima wa mazao ya mpunga na mahindi, ili wakulima hawa waanze kuuza mazao yao kwenye stakabadhi wapi? Ghalani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.